الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إلهنا أنت الذي فتحت باب لعبادك باب عفوا فسميته توبة، فقلت لنا ربنا توبوا إلى الله توبة نصوحا، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. واشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومصطفانا ومعلمنا محمد رسول الله. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل صلوا عليه وسلموا تسليما. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الحبيب الأمين محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بنفسي ونفسي المذنبة بتقوى الله فقد فاز المتقون. Nikusieni Waislamu watukufu, kama ilivyokuwa ni wajibu kuihusia nafsi yangu, jambo ambalo lishatangulia kwa waliotangulia kabla ya sisi. Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na mapenzi yake, mara nyingine ashatukusanya hapa kwa sasa, lengo na maksudi ya kutekeleza jambo adhimu la sala ya Ijumaa, hasa katika msikiti wetu wa Idris. Jambo hili si kwa sababu tumezoea, si kwa sababu tu karibu ya msikiti, si kwa sababu tuna kawaida ya kuhudhuria ibada hasa na sala ya Ijumaa kama hii, bali ni mapenzi na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawfiqi illa billah. Kwani kuna wangapi wako karibu na kituo kama hichi, wako karibu na nyumba tukufu kama hii ya msikiti? Bali kuna watu kule Makka na Madina wako karibu na Al-Kaaba na sehemu tukufu ile ya tawafu, sehemu ya kutekeleza ibada ya haji kwa uwepesi. Wanaotuambia kwa mazingira ya kule, kuna wengine toka wazaliwa hawajasogea kutekeleza ibada ya haji wala umra kwa maeneo yale pale. Lakini maal asafi shadid, jambo la kushangaza vile vile hata huku kwetu kwa mazingira ya misikiti utakuta kuna waumini wako karibu na misikiti hii, adhana wanazisikia na heka heka za watu kuingia misikitini ndugu zao wanaziona. Lakini maal asafi shadid, kuna watu hufanya kazi hata misikitini ndani, lakini zikikimiwa swala, zikiadhiniwa swala, utafuta mahala wakapumzika, ibada ikapita. Hii tunasema ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kumtakia wingi wa rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana wa kila kheri, unaosikia kheri yoyote, kiongozi wa kheri hiyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna waliofanya kheri yoyote, wa mwanzo na wa mwisho, yeye ndio wa kwanza wao na yeye ndio nambari 1 katika kufanya kheri kama hiyo. Ndugu Waislamu tukufu, jambo lingine la umuhimu ni mimi na wewe, kama Mola ametupa uhai na neema ya kupumua na afya mpaka tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Wallahi, kuna sehemu tatu au vituo vitatu au mambo matatu ukijichunguza haupo kwenye mambo hayo, basi inamia kwa peke yako umshukurie Mwenyezi Mungu japo kwa kusema kalimatu tauhid kwa ndani kabisa, ukimwaza Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza, ukiwa kwa muda huu haupo gerezani. Gerezani hatumaanishi mtaa wa gerezani kuna kupaki gari za Mbagala. Gerezani bimaana fi sijni, sehemu ya kuzuiwa, sehemu ya kizuizi ambayo tunajua hupelekwa wafungwa wakaishi maeneo hayo, kwa sababu gereza kwa wanavyotuambia hakuna gereza la mtu mjinga. Tukivuta picha nyuma katika tarehe, historia inatuambia Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alifungwa bila sababu yoyote kwa dhulma. Yule mwanamke Imraatul Aziz, tukio lilipomalizika mumewe anaingia katika mazingira yale pale, aliwahi yeye bila ya kuulizwa, akasema ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Alipo nini mtu ambaye kakufanyia akamfanyia ahli yako jambo baya? Ni kufungwa tu. Na tarehe inatuambia Sayyidina Yusuf alikamatwa akapelekwa jela, akatumikia, akaishi jela. Na Sayyidina Yusuf hakuwa na makosa. Kwa hiyo jela haina, hakuna jela ya mtu mjinga. Kuna jela watu wanafungwa kwa makosa ya kusudi, bahati mbaya, kwa dhulma. Lakini pia ukijiangalia kwa muda huu uko msikitini unasikiliza khutba, haupo katika kituo chengine cha ICU, ghurfat al-inaya, yani chumba cha maututi, chumba ambacho wauguzi wako nje, yule mgonjwa yuko maeneo hayo maalumu ya sitara kwa kuangaliwa hali ilivyokuwa imepitiliza kiasi kwa ubaya. Ukiwauliza wanakuambia albaqa'u lillah, Mola tu hapo ndo wanasikilizwa amri yake. Lakini pia ukijiangalia kwa muda huu unasikiliza khutba hapa, huna neno, lakini kuna makaburi yamechimbwa na mwanandani katengenezwa, kuna watu wamefukiwa, wamezikwa, lakini katika hao wewe haumo, uko hapo tunasikilizana. Wallahi Waislamu watukufu, kwa neema hii tuliyopewa na neema nyingine zozote ambazo tunaogopa sije tukaulizwa baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, tumshukurie Mwenyezi Mungu kwa neema hizo, hata kama ni kwa moyo moyo. Ukiwa na neema ya afya, ukiwa na neema ya fedha, ukiwa na neema ya nguvu, ukiwa na neema ya sauti. Leo tumezisikia sauti nzuri za wasomaji wetu, Mungu awajaze khair, kila la khairi, awafungulie vifua vyao. Alaakhi Shekhe msomaji wangu na kaka yangu leo ametutembelea pia vile vile Sheikh Ridhwani, Allah ampe kila la khairi pamoja na mwenzake. Ndugu Waislamu watukufu, leo tumependelea kwa amri ya Mola tukumbushane tu maudhui ambayo, mada ambayo ni ngumu kuipokea, mada ambayo inanihusu mimi mwenyewe ninazungumza, lakini ni nzito kwa yule anayezungumza na wanaozungumziwa. Ni sehemu ya kukumbushana. Wallahi ni maudhui ngumu sana, kila mmoja ataona linamhusu yeye katika upande wake. Mada yenyewe itakuwa ni kukumbushana juu ya umuhimu wa kutoa sadaka, lakini na faida zake katika dini yetu ya Kiislamu. Mada itakuwa kwa mukhtasari ni juu ya umuhimu wa kutoa sadaka, lakini na kuzielezea faida zake au faida za kutoa sadaka katika Uislamu. Mada kama hii unapoifikisha kwa ndugu zako, basi kila mmoja hujenga kana kwamba umemkusudia yeye. Kwa upande wa mwenye nacho, basi anaona kama unambughudhi kwenye mali yake. Tumetaja hapo, utakuta mtu anacho na Mwenyezi Mungu anajua kwamba mja wangu huyu anacho. Mola ni shahidi kwa kile unalolifanya. Mtu anatoa bunda zima la 200,000 au 300,000, anavuta shilingi 2,000 au 1,000, zote anarudisha ndani. Kama zina dharura sawa kwa mambo mengine.
Lakini sio kwa kutoa sadaka. Maanake sadaka ilivyokuwa ni tofauti na zaka. Sadaka katika Qur'ani imetajwa kwa kilima cha sadaka, lakini imekusudiwa zaka. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefafanua kuelezea zaka na sadaka kulingana kwamba zaka ni kitu muhimu, ni kitu cha lazima, sio kwa kujisikia, sio kwa hiari, ni kwa lazima, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ilikuja kueleza khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum ila akhir al-aya, imekusudiwa ni zaka. Lakini lengo letu sisi tunazungumzia suala la sadaka. Sadaka ni kitu gani? Ukiambiwa toa sadaka ni jambo gani? Au ukiulizwa wewe mwenyewe ujibu vipi? Sadaka ni kutoa kilicho chako chema kwa khiari yako kumpa mwingine. Hiyo ndio sadaka. Kwa taarifi hii, ziko taarifi nyingi, lakini hii tunasema sadaka maana yake ni kutoa kilicho chako chema kwa khiari yako, sio kwa kulazimishwa, ukampa mtu mwingine. Lakini kama tulivyosema, sadaka itakuwa ina sehemu mbili tutakapoizungumzia maudhui hii. Sehemu ya kwanza, wale waliokuwa Mungu amewapa kiasi kingi cha uwezo wa fedha, kwa sababu kutoa si kutoa tu pesa. Labda tumezoea mtu kisikia jambo la kutoa basi unajua ni pesa. Kutoa kuna njia nyingi, kuna kila namna. Kuna kutoa ushauri, kusaidia, sadaka ya nguvu, kujitolea wewe mwenyewe ukaona hapa Waislamu wanafanya jambo la kupeleka Uislamu mbele, wanafikira wamefeli, basi toa ile fikira yako uende kasaidia, ikawa ni sadaka kwako. Umekuja msikitini ukaona kuna ufagio umeegemezwa, kuna uchafu upo usoni kwako, safisha, iwe ni sadaka kwako. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ma'rufin sadaqa, kila jema lolote ni sadaka ukilifanya. Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo hili amelieleza katika suratu Ibrahim, jambo la kutoa. Qul li ibadi alladhina amanu, ya Muhammad, sema waambie wale waja wangu walioniamini, yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum, wasali khamsu salawati, waziswali swala tano kama zilivyo, wasimamishe swala bila ya uvivu, maanake waziswali kwa wakati wake, bila kuweka magepugepu, bila kuweka matobotobo, bila kuswali leo kesho haswali, waswali sawa sawa. Hawa ndio wanazungumza nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakimaliza kutekeleza hilo, ikiwa kuna jambo la kutoa, wanacho cha kutoa, wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Wafanye amali hii ya kutoa kabla haijafika siku ambayo hakuna miamala, hakutokuwa na miamala ya kuuza na kununua wala urafiki. Kila mmoja yauma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja lake mwenyewe lamtosha, hana nafasi. Sababu hiyo tuambizana haya, hili ni jambo ambalo sio la lazima. Angalia shani ya Mwenyezi Mungu katika ibada zake. Utakuta ibada ya haji, kwenda kuhiji, kuna ya lazima, lakini kuna sunna ile ya kwenda umra. Yani kuna haji ya lazima. Wewe ukiwa unamiliki cha kwenda ya haji, una mali ya kuweza kutoa hapa, ukienda hija na ukatekeleza yale yaliyopo kule, gharama zake unazo, na usipokwenda kuhiji wewe unapata madhambi, maana ni lazima, hakuna khiari. Lakini baada ya lazima hiyo kuna sunna. Maana ukipata wakati ambao sio wa hija, basi unasafiri kwenda kufanya umra, kwenda kufanya tawafu na kupata thawabu za kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye swala kuna swala hii ya lazima, fajiri, dhuhuri, asri, maghribi, ishai. Lakini baada ya hapo kuna hizi swala za nawafili hizi za sunna, kuna qiyamul laili, kuna baadia, kuna kabilia, kuna sita Shawwali, kuna ashara Dhulhijja. Lakini kwenye saumu vile vile kuna saumu ile ya mwezi wa Ramadhani ya lazima, sio kwa khiari. Lakini hivyo hivyo baada ya hiyo kuna hizi saumu za saumu hizo za sunna nyingine, saumu nyeupe hizi, funga nyeupe. Alhasil kwamba kuna zaka nayo. Zaka ni lazima, ina taratibu zake, ina kanuni yake, ina muda wake, mali kizungukwa, lakini ina kiasi chake, ina vitu vyake maalumu. Baada ya lazima hiyo kuna sunna ya kutoa sadaka. Waislamu watukufu, tukiyazungumza haya yanatuhusu watu wa aina zote, sio kwa matajiri.
Hii sadaka hatuzungumzii kwa watu ambao wanamiliki maghorofa na vitu vingine kwa gharama zao, bali sadaka inamhusu kila Muislamu. Maana utoe kadiri ya kiasi Mungu alichokuwezesha. Ukiwa una 1000 basi toa 200, 300 mpaka 500, nyingine unashikilia utafanya nauli ya kutoka hapa kwenda kwingine. Lakini kwa yule ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwa kiasi alichompa Mwenyezi Mungu, basi afanye mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone kile anachokifanya kwamba mja wangu nimemruzuku hichi na ndiyo anafanya, Mola anakubarikia. Waislamu watukufu, kuna hatari ya kuwa Mola amewaruzuku watu wenye nacho, kwa kila mmoja na kiwango chake. Wasipofanya watu hawa wakakumbana na maapizo ya malaika wale wanaowatuma Mwenyezi Mungu kila siku kunapokucha, yani kila siku kunapotokea, kunapochomoza jua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa maelekezo ya kwamba huwa wanaagizwa malaika wawili, kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna agizo malaika wawili. Mmoja ni wa kuombea dua, kuwaombea baraka na kheri ya wale wanaotoa, lakini mwingine ni wa kutoa maapizo. Hatari sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie sisi tuwe ni moja katika wale watakaoombewa dua ni malaika hawa. Asubuhi kukicha, kila mmoja anatembelewa ni malaika hawa. Malaika hawa wanamhusu kila mmoja. Wa kwanza anasema Allahumma ati mumfiqan khalafa, ewe Mola mpe badali mwenye kutoa, mpe mwenye kutoa badali na baraka na kila kitu na ziada. Kwa hiyo wana bishara njema watu ambao wakisikia jambo la kutoa wanajitolea. Ni ajabu sana leo utaona jambo la ajabu. Waislamu wengi ndio wana uwezo, ndio matajiri, lakini katika vyombo vya Kiislamu, katika nyumba za ibada za Kiislamu utakuta kuna udhaifu umedhihiri. Wao nafikiri msikiti wa Idrissa umezungukwa na nyumba ngapi zenye gharama ambayo inapita gharama ya msikiti huu, lakini kuna watu wana uwezo wa kujenga. Kusema mimi naingia msikitini kuangalia kila mapungufu, ukaja hapa siku moja ukatembea, hili zulia lina miaka mingapi toka liwekwe, basi ukaamua kulitoa. Mwenyekiti au imamu, hili zulia mimi nitalitoa na naleta nini zulia jingine jipya. Lakini ukapanda juu ukaangalia kama kuna tiles zina nongo, zina uchafu, zina muda mrefu, ukatoa zile tiles ukasema mimi nitahangaikia hizi, nitagharamikia mimi, zitawekwa tiles mpya. Lakini vile vile ukaingia ukamtafuta mwenyekiti. Haina maana tunajitangazia sie, la, bali unatakiwa ufanye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyekiti, hebu nieleze maimamu wana tatizo gani? Mimi nitasimamia mimi, ili mradi jambo la Mwenyezi Mungu liende. Wama anfaqtum fi sabilillah, mkitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa njia ya Mwenyezi Mungu, fahuwa yukhlifu, Mwenyezi Mungu atakupeni badali na ziada. Maanake hapa duniani atakuongezeeni, lakini akhera mtapata thawabu nyingi na malipo mingi na jaza kubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni janna. Tunavipenda tulivyopewa ni Mwenyezi Mungu, lakini tujue ni vya Mwenyezi Mungu, na ametuambia yeye Mwenyezi Mungu baada ya kutupa, lan tanalu albirra, hamtofikia wema, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe mvipendavyo. Na inaaminika katika tunavyovipenda katika maisha yetu ya dunia, kinachozidi wenzake vingi ni hela. Lazima tuweke wazi, hakuna mwenye allergy ya hela, hata mgonjwa. Nani atakwambia bwana huyu ukimpa hela anaumwa sasa hivi? Hayupo huyo. Sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoieleza aya hii, wanazuoni wengine wakatuambia hamtoingia peponi mpaka mtoe mvipendavyo. Na kama kuna wakutoa, bwana wakutoa kiongozi wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye wakati wa sakaratul maut, baada ya kupata nafuu ya sakaratul maut katika msukumano ule, akauliza kumebaki nini nyumbani? Waliokuwepo katika wake zake wakaeleza kumebaki kitu fulani, kakitoe kipeleke katika sehemu ya Waislamu, kawape maskini na mafakiri. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyejitolea kwa nafsi yake wakati wa sakaratul mauti, akamuomba Mwenyezi Mungu amzidishie uchungu ule ili aupunguzie umati wake ambao ni mimi na wewe. Katufundisha kutoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anfiq unfika alaika, toa utapata badali, Allah atakuzidishia. Hata haya pia tuyaamini, yanahitaji ya maelezo zaidi.
Ndugu Waislamu watukufu, tumeamua kukumbushana jambo kama hili kwa sababu kuna hatari tusipotoa kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu, Allah atatuadhibu, atatupatiliza kwa kupeleka mali zetu kwenye mambo Mungu asiyoyaridhia. Sisi ni mashahidi leo, mtu anaweza kumpata hata kimada fedha nyingi tu na kumuomba radhi. Hii ya milioni 1 leo, wakati wetu kidogo hali maisha ni ngumu kidogo, naomba radhi, lakini chukua hichi kidogo. Milioni 1 ni kidogo, lakini hela ile kama ndio unamwambia toa kwa ajili ya Mungu, hawezi. Kwa nini basi tunafanya kitu kama hicho? Waislamu watukufu, maudhui hii si kwa sababu au si kwa ajili ya watu wenye nacho zaidi, bali kila mmoja kwa kadri ya kiasi chake. Ninapoziona hizi sehemu hizi, hawa watu wanapita pita kupitisha hizi mabakuli ya sadaka, wanakulazimisheni mkaingie peponi. Kwa hiyo ni mengi ya kusema kuhusu sadaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika masikizi yetu tuyaelewe haya na tuzifahamu faida za kutoa sadaka. Tufuatilie kuuliza faida ni zipi, ni nyingi. Hata sisi pia tunaweza tukasema kwamba katika faida hizo, kumbe hizi sadaka zinaponya hata maradhi ya wagonjwa wetu. Mtume katuambia dau mardhakum bisadaka, waponyeni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Si hivyo tu, faida ya pili au katika hizo ni nyingi, lakini katika hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba hizi sadaka tunapozitoa zinafuta au zinazima mabaya yetu tunayoyafanya kila siku, tunayoishi nayo kila sote sisi tunafanya mabaya, lakini kwa sababu hiyo zinapozima makosa yetu moja kwa moja zinafutilia kama vile maji yanavyozima moto. Kwa hiyo tuombe tuwe miongoni mwa wale wanaotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu tunakuomba uwabarikie wale ndugu zetu wanaotoa katika mali zao, katika vipato vyao. Mwenyezi Mungu uwasailishie maisha yao ya mihangaiko yao kuzitafuta hizo senti. Ama wale ambao hawatoi kwa sababu nyingine na dharura zozote, au wanaosema mimi hapana chochote sitoi hapa, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao watoe kabla hujawatoa roho, kwa sababu ni hatari. Wakati ukifika Mungu anaivuta roho yako, wewe utakuwa unatamani upewe nafasi angalau uje utoe, uwe miongoni mwa wema. Wakati huo la yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. جعلنا الله وإياكم ممن خاف وارتقب وعمل للمنقلب، إن أحسن ما اهتدى به المخلصون. كلام من له العزة والكبرياء، فالله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق صاحبه في الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق التقي، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان ذي نورين الزكي، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعلى ولدي سيدي شباب أهل الجنة وريحانتي هذه الأمة أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعلى جدتهما خديجة زوج الرسول، وعلى عمين المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى عشرة المبشرة بالجنة الذين بايعوه تحت الشجرة، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. استجب دعاءنا واصلح أحوالنا واجعلنا لديك مع المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل هذا بلدا تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. اللهم آمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، فاقض حاجاتنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزيدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.